Za wizi wauza wewe.
Yaani mimi mzee, mimi kila kinachokuja tu mimi mbele yangu twende, kwa sababu sina kazi rasmi.
Na baba, mbona maswali kama hayo?
Ah, wewe nyamaza. Niacha niongee na mkwe wangu. Sasa nyinyi mwaonaje mkimwandalia mgeni kidogo kitu chochote kile akala?
Haina shida.
Alala hapa leo huyu. Ni mgeni wetu.
Sawa.
Haya, mwandalieni kitu ale.
Sasa familia yako ina upendo sana.
Ah, si tupenda watu wote nawarisisha. Mwanangu, wapenda watu wote.
Sawa sawa.
Sasa mjomba au mkwe?
Naam baba.
Wewe Fei kankueleza masharti ya kwetu yakoje ukitaka oa?
Mimi ameniambia kwa kwamba tumependana basi twende nyumbani. Wazazi wakakufahamu, baraka zingine ziendelee.
Basi hiyo hakuna shida, lakini kuna sharti moja tu.
Ndio mzee wangu.
Wewe ukimtaka mwanangu leo inabidi ulale na mie.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani leo tulale wote. Na kichupa kimbaki nusu tu. Tumalizie kile, waonaje?
Una maana gani kusema hivyo mzee?
Usiogope, mimi nakupa mtu wa kike huyu bure, wanchukua. Hutoa hata shilingi mia hayo. Lakini sharti ni hilo tu, waonaje mtoto?
Mzee. Samahani, nakuheshimu sana.
Humtaki mwanangu kanona yule.
Na sikiliza mzee wangu. Kwa masharti hayo, kwa kwenyewe mzee wangu, mtende.
Mbona sharti ni rahisi tu kawaida ile mtoto wewe. Wauka. Wauka. Mbavu kweli wewe. Wewe hujui mtoto mimi nangharamiaje? Mimi nakuja na nyama kila siku, nakuja na samaki. Mtoto ala anenepa kanjaa nyama. Wewe waja tu mle kizembezembe.
Sasa baba, mbona hivi?
Kankimbia.
Kwa nini umemfanya nini?
Mimi sijamfanya kitu.
Baba, umeshanipeperushia mwanaume wangu.
Hapana, yeye mwenyewe ndo kanshindwa masharti.
Kashinda masharti, masharti gani?
Hakuyajui masharti yetu eh?
Masharti gani baba?
Si nakwambia lala kwetu leo yule. Kangoma kulala.
Na baba, umeshaanza mambo yako.
Mambo gani Fei wajua?
Yaani bora hata usingezaliwa na wewe kwenye hii dunia.
Sasa vyumba vipo.
Hata mimi utanipangia mpaka lini wanaume?
Kuna vyumba viwili. Vyumba vya wanawake na vyumba vya wanaume. Wanaume twalala wote, wanawake walala wote. Kankataa kulala na mwanaume mwenzie.